Yo guys, Recho Otuoma. Guys, jana I hope mliona hiyo mazishi. And let me tell you guys, mimi nimeona wanawake wenye wako strong, but that woman she's very very strong. Guys, mliona eulogy yake kwa bwanake. Yani ule mwanamke aliongea na hakulia, hakumwaga machozi. Guys, unajua mtu kama mimi nilikuwa na expect Recho ataenda hapo apige nduru, apige nduru, alie, but alisimama kidete. Yani she was very very strong. Aliongea vizuri, akashukuru watu. And guys, I love how Rachel she said. Kitu ya kwanza, acha nianze na mother in law. Guys, unajua huku kwa mtandao sisi tulikuwa tunajua Recho hapendwi na mother in law wake. Huku kwa mtandao tulikuwa tunajua Recho alikosana na familia ya Ezekiel Otuoma. Huku kwa mtandao watu walikuwa wanataka waone vita kati ya Recho Otuoma na familia ya Otuoma. But let me tell you guys, ile aibu yenye imetupata, ile aibu yenye imepata wana TikTok wale wajinga, Yani walikuwa wana expect mamake Otuoma asimame pale mbele aseme kuwa Recho alimkataza kuona mtoto wake. Watu walikuwa wanataka mama Otuoma asimame pale mbele amulaani Recho, amulaani kwa kukua na mtoto wake, kwa kumchungia mtoto, Kwa kumpendea. Guys, unajua mamake Otuoma alikuwa anaona hizo video za Recho na Otuoma wake, na Otuoma, okay? Alikuwa anaziona. Lakini let me tell you guys, the shocking thing ni ati mamake Otuoma alisimama pale akasema nakupenda sana. Alisema anampenda Recho from earth kwenda juu, yani anampenda kabisa with a one full hearted. Yani alisema anampenda. Let me tell you guys, familia yote ya Otuoma yani walimsifu Recho wakasema hakuna mwanamke anaweza fanya hivyo. Hiyo kitu yenye Recho alifanya, alijitolea. Na alisema for good for worse, kama anamaanisha. Guys, let me tell you, watu walikuwa wanasema familia ya Ezekiel Otuoma haikuwa inataka Ezekiel aeko kwa mtandao. But let me tell you, ile familia hata hakuna kitu kama hiyo ilisema. Hawakusema, walisema asanti sana. Eh? Walisema nyinyi mlikuwa mnaongea huko, but kitu ingehapenia bradhangu, sisi kama familia ndio tulikuwa watu wa kwanza kujua Otuoma ako na shida ama Otuoma ni mgonjwa. Sisi watu wa familia tulikuwa wa kwanza. Kama tuko na uwezo tulikuwa tunaenda through, lakini kama hatuna uwezo tulikuwa tunamwachia Recho, na Recho akaweza kuhandle ama kubeba ile mzigo akiwa peke yake. Okay guys, let me tell you, wale TikTokers akina Mwakio wenye walikuwa wanaongea, yani wameaibika sana, wameaibika sana 'cause Recho ya Ezekiel Otuoma ilisema kuwa wewe Recho ni wetu hadi ama ikuwe aje, hata uende uoleke mahali kwingine, we will recognize you as one of our own. Naye Recho akasema hii pete sitawahi toa, yani alipromise hata kama ataolewa, hata kama ataenda olewe na mtu mwingine, ataeka pete juu ya ile pete yenye ako nayo. Okay? Na alisema kuwa yeye ataishi kumpenda bwanake hata kama amekufa. Mm? She was very very strong. Yani ule mwanamke alisimama. Ha? Na guys, wa mama, we need to follow what Rachel have done. Si kupenda pesa, penda mtu na roho moja. Ule mwanamke watu wenye walikuwa wanasema sijui ni mbinafsi anapenda pesa, ule mwanamke hapendi pesa. Just look, alitoa pesa zote. Guys, mnafikiria ile tent ni tent ya 50K? Ile tent yenye zile tent hata si moja, zile tent zenye zilikuwa kule, angalia venye watu walikula kule, kulikuwa na caterings. Ha? Watu walikuwa wameenda huko kupika, walikula nyama, wakakula mchele, yani wakakula kuku, yani hakuna kitu hawakukula kule. 3.5 million guys, mnafikiria ni pesa mingi za hii Kenya saa hizi? Hiyo ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo ile pesa ilifanya hiyo shughuli yote. Recho yeye ndiye alikuwa anatumiwa zile pesa. Si angesema iletwe tent ya 20K pale, watu waende wachomeke na jua pale na abaki na hizo pesa, aende akajivijari nazo akinunua gari and whatever. But hakufanya hivyo. Alisema mpaka anataka bwanake azikwe in a red carpet. Okay? Zile magari zenye zilibeba hiyo mwili. You know guys, ule mwanamke ni shujaa. Ni shujaa. Alafu guys, niende kidogo, hata nilikuwa Nataka niongee about Recho peke yake, lakini on the other side, acheni niongee tu kidogo about familia ya Ezekiel Otuoma. Mlifanya vizuri tena sana kwa acknowledge kuwa Recho alifanya kazi mzuri sana kumwangalia Otuoma, but pia nyinyi, let me tell you, mulifail sana, mulifail sana, hata kama mlisaidia. Kuna like brother ya Otuoma hapo, nilisikia akisema amekaa 10 years hajamuona. That means kutoka hata amuoe Recho, huyo mwanaume hajawahi muona Recho na macho. Mm? Maybe 10 years hawajaonana, 10 good years hawajaonana as a family. Eh? So that means kutoka Ezekiel aongojeke na ni brother yao, na ndio namwambianga watu, let me tell you, kuna watu wa nje wenye wanaweza wakakuangalia hata kuliko familia yako. Kuna watu wa nje wenye wanaweza wakakupenda, mm? Wanaweza wakakupatia upendo hata kuliko familia yako. So guys, let me tell you, achani tu niwaambie, watu wengine wako na upendo naturally, yani Mungu aliwapatia upendo kama Recho, mwanamke supavu, mwanamke suja. Guys, sijawahi sifu mwanamke hivyo, but mimi Recho nimemsifu. Mm? Ule mwanamke ni mwanamke wa kipekee. Mm? Mazishi yani ilikuwa ni kama yani watu wali celebrate Otuoma yani na roho moja. Mm? Unaona Recho alimwaga tu machozi pale kwa nini kwa grave, but pale kwa nini hakumwaga machozi. Mm? Alikuwa tu unamuona tu yuko emotional, but sikumuona akilia pale. Mm? Alikubali tu akasema Otuoma kweli aliteseka. Unajua sometimes pia situation, unaangalia situation venye imekuwa. Recho aliona kweli Otuoma ameteseka, na unajua ameteseka akiwa kwa mikono yake. Ukweli alikuwa anampenda, lakini amemuona. You know guys, imagine uko na mtu unampenda, okay, umempenda kabisa kabisa, okay, and uko pale wewe unamuona tu akiteseka and you can't do, yani unajaribu tu chini, okay, utamlisha, utampeleka choo, utamfanyia kila kitu. Mm? But kuna mambo yenye unaona na huwezi mfanyia, so inauma, inauma sana. So even Recho alikubali, acha iende hivyo, cause guys, nayo mtu akikufa, we hii dunia mambo inakuanga mengi, inakuanga very very painful, lakini unajua mtu akikufa hakuna kitu unaweza fanya, huwezi mrudisha uhai, so ni unakubali tu, anaenda tu zake, na wewe unakaa chini unajaribu sasa kuomba Mungu tu akusaidie, cause let me tell you guys, ile inakuanga kidonda, unasikia kidonda, unaonanga watu wakisema heartbroken, yani ile ni kitu yenye inakuwekanga kidonda. Sasa saa hizi Recho, unajua saa hizi watu wataondoka. Hmm? Watu wataondoka kabisa, atabaki tu pale peke yake, upweke. Maybe mtu mwenye sasa atakuwa anaona pale ni ule house manager wake mwenye walikuwa anakaa na yeye, huyo ndio atakuwa anaona sana, lakini sasa bwanake ameenda hivyo. Sasa morning inaanzanga hapa, unafika ule mtu mwenye ulikuwa unaongea na yeye ama unaamka unamtayarisha and whatever, hayuko tena. Mm? Sasa stress inaanza hapo, kidonda sasa hapo ni sasa Recho aanze kuponya kidonda, cause nawaambia it's not easy. Mm? It's not easy. Hata kama mlimuona akiwa strong, it's not easy for her. So guys, we hey, mi nilikuwa tu nataka niseme hiyo initoke, lakini nimesoma sana kwa Recho, especially kama mtu anakupenda na amekuwa akikutakea care, be there for them, wapende, okay, love them no matter what, no matter what the situation. Mm? Never give up with that person that ulisema ama ulipromise kuwa utampenda milele, kuwa be there for them, okay, give them the love that they deserve, even in time of happiness and in time of soreness, sickness, mambo kama hayo. Yeah, so guys, mimi nawapenda sana. See you in the next video. Much love. Bye bye guys.